Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Miongoni mwa ndege wanaogopewa sana katika jamii yetu, na si tu jamii ya Kiafrika, hata jamii zisizokuwa jamii za Kiafrika, katika ndege wanaogopewa sana ni bundi. Mimi mwenyewe binafsi nilipokuwa mdogo bundi nilikuwa namuogopa. Sauti yake nikisikia, akili zangu za utotoni zinaniambia bundi mchawi, bundi anaua. Ndo nilikuwa nafikiria hivyo. Ni kwa sababu ya yale yaliyokuwa yanasemwa mtaani. Lakini baadaye nilipokuwa nikaelewa ukweli baada ya kusoma mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kiukweli kuna dhana potofu katika jamii kwamba bundi akikaa juu ya nyumba ya mtu mtu atakufa. Wengine wanasema mgonjwa ikiwa yumo ndani ya nyumba, bundi akija mgonjwa huyo tena hachukui siku nyingi anafariki. Hizi zote ni fikra ambazo zipo katika jamii zetu, na fikra hizi hazikuanza leo, zilianza tokea katika wakati wa ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, hizi fikra zipo kwa Waarabu. Walikuwa Waarabu akiwa anaenda safarini akamuona bundi, anaakhirisha safari, anarudi, anasema safari hii haina kheri. Wanaamini kwamba bundi ana uwezo wa kudhuru, bundi yeye mwenyewe manake. Na ukiwa una itikadi hiyo ni shirki. Mwenye uwezo wa kudhuru na kunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanaamini kwamba ile dhati yake bundi yeye mwenyewe ana madhara ambayo anaweza kuwapa watu. Kwa hiyo akimwona bundi tu haendi safari yake, anaamini kwamba ni ishara ya kwamba safari hiyo haitakuwa ya kheri. Ndivyo walivyokuwa Waarabu. Kadhalika walikuwa wanaamini bundi akitua juu ya nyumba ya mtu akawa analia, basi hapo kuna mtu atakufa. Na itikadi hiyo ipo pia katika jamii zetu. Kiukweli itikadi hii si sahihi, si sahihi. Na kama ingelikuwa hivyo, basi mimi nakumbuka utotoni, kwa vile nimekuwa mazingira ya shamba, bundi kila siku wanalia, karibu na kila siku manake wanalia bundi, na hafi mtu, anakufa mtu ukishafika wakati wake tu, si kwa sababu ya kulia bundi. Mimi nadhani sehemu zenye miti mingi, zenye mazingira ambayo bundi anayapenda, watakuwepo bundi wengi, tena watakuwa wanalia sana. Na nyuma huko zamani bundi walikuwa wanalia sana usiku, bundi, komba, na watu wanakufa kwa ahadi zao. Ukishafika wakati wake mtu anakufa, si kwa sababu ya kulia bundi. Na ama suala la kwamba bundi wakati mwingine anaonekana amevishwa herizi, amekuja mchana kwenye sehemu ya mazingira ya watu wanapoishi, haya ni mambo ya kawaida ambayo washirikina wanaweza kuyafanya. Si bundi tu, mshirikina anaweza kumtumia njiwa, mshirikina anaweza kumtumia kunguru, mshirikina anaweza kutumia bundi, mshirikina anaweza kutumia wewe paka unampenda wewe anakaa nyumbani, mshirikina anaweza kumtumia mbwa, mshirikina anaweza kumtumia kuku wewe unafuga. Watu wachawi wana mbinu tofauti tofauti katika kufanya shiriki zao, si kwa sababu ya kwamba bundi ye mwenyewe ana uchawi. Kwa hiyo itikadi hii ni itikadi ambayo si sahihi. Bundi ni kama ndege wengine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza wafuasi wake wakati wake kuamini masala ya nuksi nuksi za bundi, bali makatazo hayo yanatuhusu mpaka sisi hivi sasa. Mtume aliwaambia la tiyarata wala hama, la tiyarata wala hamata, hakuna kuamini kwamba kuamini nuksi kama vile Waarabu walikuwa wanaamini pia. Ukitoka ukiwa unaenda safarini, ukiona ndege karuka upande wako wa kulia, safari sawa. Ukiona ndege karuka upande wa kushoto, safari yako hiyo si nzuri. Sasa Mtume anasema la tiyarata, hakuna kuamini mambo ya nuksi nuksi haya, Kwamba shari inatoka kwa kitu fulani au kheri inatoka kwa kitu fulani, kwenye kitu fulani. La, mpaka Allah alete, mpaka Allah akadirie kwamba itakupata shari au itakupata kheri kupitia sababu fulani, lakini si kwamba kile kitu chenyewe kinakusababishia wewe madhara, nafsi yake ndo kina uwezo wa kukupa madhara au kukupa manufaa. Hapana. Na Mtume akasema wala hama, wala hama maana yake na hakuna kuamini. Wanasema ulama, hakuna kuamini katika bundi. Kuamini kwamba bundi ukimuona ndo mtu atakufa akilia bundi, bundi ukimuona ndo usende safari. Hakuna itikadi hiyo, ni marufuku kuamini kwamba kuna madhara yatatokea iwapo utamuona bundi. Mtume kakataza kabisa itikadi hii. Kwa hiyo manake haifai mtu kuwa na itikadi hii ya kwamba bundi akilia mtu atakufa. Bundi hatoi ishara ya kifo kabisa. Hukumu nyingine ambazo zimefungamana na bundi ni kuuzwa, kuliwa. Ama swala la kuuzwa, baadhi ya ulama wanasema bundi anafaa kuuzwa, kama vile al-Imam al-Buhuti mwanachuoni wa Kihambali huyu katika kitabu chake Kashaful Qina' ameeleza, anasema yasihu bai'u ma yusadu alaihi kabuma, inafaa kuuza na kununua ndege ambaye anaweza kutumiwa kuindia kama vile albuma, bundi. Bundi anatumiwa pia katika kuwinda ndege. Utamwona kama mpole lakini kakaza yule. Kwa hiyo anasema Imam al-Buhuti kwa matumizi haya kama vile inavyofaa kuindia mbwa, basi na kuindia bundi itafaa kwa upande wa ndege. Kwa hiyo itafaa kumuuza kwa matumizi kama haya. Ama kuliwa bundi ni haramu katika madhhabi ya Kishafii, na hili ndilo lililo sawa zaidi, ingawa kuna baadhi ya wanachuoni kama vile Mahmud Al-Aini katika sharhi yake Al-Hidaya ameeleza kwamba bundi ni halali kuliwa. Amenukuu kauli za wanachuoni wa Kihanafi kwamba inafaa kuliwa bundi kwa sababu wanakula mboga mboga, lakini kiukweli bundi chakula chake hasa ni kuwinda, inasemekana. Mimi sijafanya utafiti wa kindani kuhusu hilo, lakini bundi chakula chake ni kuindainda wadudu wadudu, na uwindaji wake sana unafanyika wakati wa usiku, na usiku anaona zaidi bundi kuliko mchana. Wadudu wadudu na wanyama wadogo wadogo kama panya, bali pia ndege anawinda na anakula. Kwa hiyo kwa muktadha huu itakuwa hafai kuliwa, hafai kuliwa kwa sababu ndege yote ambaye anatumia makucha yake kuindia kama vile kozi, basi huyo anakuwa kisheria hafai kuliwa. Mtume amekataza kumla ndege kama huyo. Kwa hiyo haya ndio yanayofungamana na bundi, lakini kubwa nataka kutanabahisha kwamba hakuna ukweli wowote kwenye imani ya kwamba bundi ana akilia mtu atakufa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshalikataza hilo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.